Hello.
Hello.
Ya, habari.
Nzuri.
Okay, tumekusudia kupigia simu Chief of Staff ya JWTZ.
Naam.
Ndugu zangu, na kuombeni sana, mimi niko tayari kujitoa kwa muda yangu yote kuandaa hii complaint, kwa sababu nimehakikishiwa ikiwa tutafata hii taratibu, hii convoy itazuiliwa kwa muda. Tusikubali hata kuruhusu Bwana Lazarus na timu zake waje kwa Tanzania, kwa sababu hatujui nani anakuja kuongea naye, hatujui huyo mpatanisho zake anakuja kufanya na nani hasa, hatujui, kwa sababu kama ataleta majamaa wa dini alafu alete serikali ya umoja wa kitaifa, atakuja kupewa yule bwana ambaye sura yake iko na matobotobo, jina yake simjui nani, yule wa ACT Wazalendo alioshindwa na Baba Levo.
Zito.
Zito Kabwe,
Anaitwa Zito Msaliti.
No, yule sura yake iko na matobotobo hivi.
Zuberi Kabwe, Zuberi Kabwe.
Zito Kabwe.
Ni nzito.
Yeah.
Sura yake hii kuna matobo tobo.
Huyu mjamaa ni CCM. Sasa hii habari nimepewa kwamba wanataka, wako tayari kwa sababu ya pressure ya maandamano, pressure kwamba Tanzania tayari imepewa barua rasmi kutoka United Nation kuhusiana na kukoseshwa haki za mikopo. Na kama mnakumbuka, nimepeleka barua kwa vile vyuo ambazo polisi pamoja na TIS Tanzania inaenda kusoma. Praise God, hawa jamaa wamejibu kwamba noted, kwa maana ya kwamba imepokelewa ile barua. Hawajasema hatua gani itachukua, lakini ni tumshukuru Mungu sana at least kutuambia kwamba wamepokea hiyo email. So hatuwezi kulazimisha nini wafanye, lakini ni hatua kubwa sana ya kuiparalyze serikali kuwa kwa sehemu nyeti na muhimu kwa nchi yetu, kuwapelekea taarifa kwamba hawa wajamaa mnaowaleta kuwasomesha huko, hichi ndo wanayofanya. Na nimewawekea zile video na picture 100, 917 na wamejibu noted kwamba imepokelewa hiyo email. Hii jambo imenipa nguvu sana, na najua kwa sababu tu vile tumekubaliana kuiparalyze hii serikali, sasa usalama yetu rasmi itakuwa ni mdogo sana. Mimi sikui na hofu mno kwa sababu mtu pekee yake ambaye namwamini ni Mwenyezi Mungu mtukufu, na hakuna jeshi, hakuna mfalme, hakuna mtu mwenye nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake. Sasa ndugu zangu, kama nilivyojaribu kuwahimiza watu tutume emails ICC, na kuombeni sana sana sana, tufungueni lalamiko rasmi ya kutokuwa na imani na convoy ya Bwana Lazarus. Tafadhali sana, hii jambo ni kubwa na litazidi kuwa frustrate, kuwachanganya hawa majamaa. Tusikubali tena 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 vijana wa Tanzania tuonekane ni vijana ambao tunastahili kuwa madereva bodaboda tu. Tusikubali tena serikali ya Tanzania yeyote ile inakuja kufikiria sisi vijana ambazo tumezaliwa Tanzania ni trash, ni takataka, lakini yule mwenye haki ni mtoto wa rais na mtoto wa waziri mkuu. Hii game tumeamua kuibadilisha, na kwa sababu tu tumeamua kubadilisha hii game, tunatakiwa tujitoe kwa moyo zetu zote, kwa nguvu zetu zote, na tujitoe kweli kweli kwa njia ya kumweka Mwenyezi Mungu mbele pamoja na maombi mbele, lakini kila sehemu ambayo inajaribu kutuingia na sisi tuifikie na kuifikia kwetu kwa gia kubwa sana. Petition nimeshauriwa tuandike hiyo ya kwanza. Namba ya pili wakanambia kwa hii email kwamba pia tutafute any civil society organization wa draft hii malalamiko zetu tuzipeleke pale, wa draft kitu inaitwa formal objection. Kwa sasa naamini kama nimeifahamu hii email vizuri ni TLS. Tujaribu kutafuta ushawishi watupatie kitu inaitwa legal formal objection haraka vile tunaweza, haraka vile tunaweza tuambatanishe kwa hiyo address ambayo tumepewa. Halafu baada ya hapo hawa jamaa kwanza wazuiliwe.
Kwa sasa hivi tusingetaka turuhusu jambo lolote lile la kimataifa ifanyike kwa nchi yetu mpaka tuiparalyze serikali kwa maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, maandamano ambayo tutayafanya chini ya usimamizi. Kuna watu nitajaribu kushauriana nao siku leo ambayo tunawaheshimu sana, na pia nimesikia hapa tuko na malawyers wanaweza akatupa ideas nini tufanye, lakini mpaka kesho usiku tuwe tumefanya kitu, na mimi tutawapigia mpaka same secretariat yenyewe ya Commonwealth tuwaeleze hofu yetu na nini kinaendelea na nini tunataka kifanyike. Tutawapigia simu kabisa kesho, lakini nadhani hii ni jambo ya kushauriana kwa sababu hivi story inaambiwa sasa hivi Samia Suluhu Hassan ashajua peke zake kama lazima anaanguka. Sasa kuna mgogoro mkubwa sana leo tusiutaje humu ndani ya jeshi la polisi, na kuna mgogoro mwingine mkubwa sana humu ndani ya iko ndani ya jeshi ya wananchi, na ile simu tulompigia Chief of Staff imeleta balaa kubwa ndani, kubwa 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 sana, lakini hizi mambo tuziweke pembeni kwa sababu hii ni tumeshinda. Lakini muhimu sana, na waomba, hatutaki mazungumzo, musije kukubali kwamba yule mjamaa sura ya matobo awe mwakilishi, kwa sababu tayari amekuwa appointed kwamba akuwemo kwa timu. Yule mjamaa ni jamaa fisadi sana. Yule ni mjamaa ambaye chama kile ametengeneza yeye na Kikwete. Sio watu ambao wanaweza, sio watu ambao waaminifu kiasi kwamba tunaweza wakasimama na uwakilishi zetu. Hata hivyo, katika kila barua ambayo tumepeleka, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeandika barua 54 ndio zilizokwenda zote mpaka kwa mabalozi ni barua 54. Barua zote tumewaambia kwamba sisi hatuko kwa chama yeyote ile ya kisiasa. Kwa hiyo maana yake hatutambui mwakilishi yeyote ile ambaye inatoka kwa chama ya kisiasa. Na waomba sana ndugu zangu, hii maisha hayako fair. Life is not fair. Na hii jambo imethibitika kabisa. Kutatokezea mambo nyingi ambayo inaweza kujaribu kucheza na akili zetu ili tu tuweze kutulia, kudanganywa huku na kule. Naomba kuhakikisha kwamba hakuna njia yeyote ile itakayoweza kutufanyia tupate nchi yetu na kuleta heshima kwa nchi yetu isipokuwa kufanya maandamano makubwa ya amani yasiyokuwa na kikomo mpaka Ikulu na kuzuia rasilimali yote ya serikali i-freeze, i-paralyze. Hapo sasa ndo itakuja sasa maelewano ya kweli, kwa sababu zile majamaa majambazi itabidi kwa raha zao tu wajiuzulu au wakimbie nchi. Na kuombeni sana ndugu zangu, tusikilize ushauri ya Balozi Humphrey Polepole. Hakuna reconciliation, hakuna maelewano baada ya mauaji. Hakuna hicho kitu, wala hakiwezi kutukufanyia kikatufanyia nini tunataka. Tafadhali sana. Nimeambiwa kuna muda yoyote itatoka tamko kwa serikali juu ya maandamano. Hatuachane na hizo mambo. Sisi kitu ile tunataka kuandamana, maandamano makubwa yasiyokuwa na kikomo ya nchi nzima mpaka pale tu matakwa yetu inasikilizwa. Hiyo ndo point, tusije tukabadilisha. Kwa hiyo nitanyamaza kidogo kuweza kuona watu wa chini na peke zao wapate fursa ya kuzungumza na watu nyingine, tuone nini tunafanya kwa pamoja.
Okay, ngoja niangalie chini.
Sama, mimi nimesikia watu wana
Itarushwa live. Ingawa mimi nimebahatika kumuona peke yangu dunia nzima. Hey, ngoja nicheke kwa mashine. Kuna dadeki mtaipata fresh. Hey.
Kudaradeki. Na hiyo ni kiapo mpaka nakufa kudaradeki. Hampati kitu. Hiyo mpaka nakufa. Hata mama yangu akija kuambia sitoi. Hey. Hii kuhakikishia kwamba sio robot. Ni mtu. Kaeni hivyo hivyo. Kwa hiyo tumpongeze sana huyu kijana. Tumpongeze sana sana. Ameumia jana mpaka analia kwa sababu video ni mbaya. Kimaongezi video inasema hivi, kimaongezi bila kuiona. Watu waliokusanywa kama vile mnavyoona wakina Nifa wamo kwenye basi. Lile basi wanapotoka wakina Nifa, si wanatoka wanaingia mle mle kwenye maasero, kabla mjaingia mahakamani si mnafungiwaga kwenye kachumba, si mnajuaga zile. Nani hapa alishakamatwa? Mimi nishai kukamatwa huko Mwanza. Umeona? Tumefungiwa kwenye kasero. Sasa mkishafungiwa mle mwenye sero, linakuja hilo la Ameri huyo jamaa wa jana yule tuliomweka picha yake jana. Yule Ameri. Ngoja nimwangalie kama yupo hapa.
Haj anaitwa Haj Omar.
Huyu hapo. Huyu hapo. Alivyowakusanya wakajaa wengi kwenye kale ka lock up, akaanza kumimina njugu kama lambo. Na mnajua mamijegeje yale linaweza likachukua dakika 5 bado zinatoka tu. Jamaa akaanza kuwamiminia njugu vijana wetu wa miaka 19 20 wote wakafa. Ndio maana Abili alilia. Sitaki hata kuliona. Ngoja nikarudishe kale katoto waliko kaua. Mnaona huyo amewaua watu kinyama. Saizi mpira wanataka kumtupia Wambura. Wakati muuaji huyu hapo. Wambura wanataka kumtoa kafara. Hizo za ndani, si mnaijua CCM kama movie la Kihindi. Sasa ndio maana ilimfanya jana akafadhaika moyo, akashindwa kuendelea na maongezi. Kwa hiyo amesema baada mkae muangalie saa, tangu nimevyoongea nusu saa kama imefika mnambie. Lakini yuko chini hapo anaweka makopa. Hiyo mimi ndio nawaambia sasa.
Na kitu kingine sama, Abili ameamua kuacha kuwa mbinafsi.
Amechukua
Unajua kuna Watanzania wengi ambao ni wabinafsi kama ambavyo mnawaona mawaziri manini, wanaamua tu wao kuweza kufaidi tu keki ya taifa na kuacha Watanzania wenzao kuweza kuuawa na kuweza kuumizwa. Lakini Abili ni mmoja wa Watanzania, Abili ni mmoja wa Watanzania ambao wameamua kuacha ubinafsi na kuweza kulipambania taifa lao. Tujiulize, ni mafisadi wangapi wa Tanzania mpaka saizi wanakaa kwenye vyeo vya damu hawajasema kitu chochote? Ni wachungaji wangapi ambao wapo kwenye vyeo? Ni mapadri wangapi ambao wako kwenye vyeo na hawazungumzi kitu chochote? Hawasemi kitu chochote kwa sababu tu wanafaidika. Lakini kuna Watanzania ambao mfano kama kina Abili na watu wengine, kina Lissu na watu wengine wameamua kuacha ubinafsi wao na kuonyesha uzalendo wao kwa nchi. Huu ndio uzalendo. Uzalendo sio kusema mama mama matako yako mama mama hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Huo sio uzalendo. Uzalendo ni kusimama kwa nchi yako, kuipambania, kupambania haki.
Vibaya. Mimi siko na imani kwamba mtu yeyote ana comment vibaya ama ananiongea vibaya tumblock, lakini labda tuwape elimu kidogo. Kwa nini tumruhusu Lazarus Chakwera awe kiongozi ya convoy ya kuleta maelewano kwa nchi yetu? Hatuwezi kumwamini. Kwa nini? Kwa sababu Lazarus Chakwera wakati yeye ni rais ya nchi yake alisababisha nchi yake kuingia kwa deni kubwa ya taifa kwa historia ije kutokea. Alifanya kitu inaitwa economic mismanagement and debt, na peke zenu mwende mkasome. Sasa hayo mambo tutayaandika kwa petition yetu, kwa nini hatuko na imani kama anaweza kudeal na hii makesi ya Tanzania. Hii ni kesi anaweza kudeal naye peke yake ni Tomoko Akane. Twende ICC, huko ndo tutakupata good solution. Huyu mjamaa wakati yeye ni rais, ndugu zangu, msione kama namzungumza kwa chuki, naomba kuambia kitu elimu ndogo tu ili kusudi ni Toeni imani ukamwamini huyu jamaa ambaye tunaletewa. Kwanza, wakati yeye rais, Malawi ilipitia kitu inaitwa severe inflation. Bei za mavitu zimepanda juu kwa sababu ya ufisadi alioifanya Malawi. Naomba mkasome hizi mambo mtaweza kuona. Bei zilipanda, baada yake ikawa hata pesa ya kigeni kwa nchi yake hakuna. Ukitaka dollar huwezi kupata, you cannot get pound, huwezi kupata British pound. Hakuna pesa ya kigeni kwa ufisadi ambayo imekithiri kwa nchi yake. Mtu ambaye ana historia ya ufisadi ni vipi tunaweza kumwamini? Jambo la pili baya sana ambayo alifanya wakati yeye ni rais, alifanya kitu inaitwa political collision. Alifanya kitu inaitwa Tonse Alliance. Maana yake huyu mjamaa wakati yeye yuko rais alisababisha mgogoro mkubwa sana ya wanasiasa kwa sababu tu ya utamaa ya mamlaka. Kwa sababu mimi nakuwa sipendi kuaminiwa kwa maneno zangu, napenda muamini taaluma yangu na kuruhusuni mkasome, andikeni kitu inaitwa political collision under Chakwera. Peke zenu mkasome, sipendi mkuwe mnaamini kile kitu nasema. Mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Mimi nakupeni kitu mkatafute peke zenu, kesho mkija mtanambia nini ambayo nafanya. Jambo jingine, Bwana Chakwera amekuwa katika viongozi ambao hawana credibility Afrika. Ni viongozi ambazo hawawezi kuaminika. Hawawezi kuaminika na wamekuwa wakipingwa vikali sana na raia zake hadharani na maraia ambazo wako nje za nchi, na akakosa kitu ambayo kuaminika kwa nchi yake. Mbaya zaidi, Bwana President Chakwera wakati alikuwa rais alifanya rushwa mbaya sana ambayo haijawahi kutokezea. Ni mtu ambaye anapenda vitu. Naomba kuthibitisha jambo moja. Mwaka 2022 President Chakwera ilibidi abadilishe cabinet nzima kwa sababu ya ufisadi ambayo yeye peke zake kaifanya tu aondoshe ile serikali. Na huyo waziri yake ambayo mpaka UN ilifika kufungiwa kuingia kwa mabaadhi ya nchi kwa sababu ya ufisadi yake, anaitwa Kezzie Msukwa. Naomba sana ndugu zangu mwende mkasome. Akafanya tena ufisadi waziri yake mwingine ambaye anaitwa Ken Kandodo. Hawa wote akaja akafanya ufisadi wa matrilioni ya mapesa wakati yeye ni rais kupitia wizara ya mambo za maumeme, anaitwa Newton Kambala. Hawa majamaa zote wanasiasa ya nchi zake wameweza kuthibitisha kwa wazi kabisa kwamba huyu hizi mawaziri alikuwa waliweka wazi ma transaction, mauhamishaji za mapesa ambazo Bwana Chakwera alikuwa ana maakaunti manchi ya nchi kupitia mawaziri yake. Mbaya zaidi, waziri wake huyu amekamatwa kwa jambo ya kupokea rushwa kwa sababu tu ya kupitisha miradi ambayo inamilikiwa na familia ya Bwana Chakwera. Ndugu zangu, nikiwa nakuja hapa sipendi mkuwe mnashika maneno zangu peke yangu. Hii mambo nawaambia na kutajieni reference, nendeni kasomeni online. Mkienda kusoma online mutaweza kunifahamu kabisa nini nasema. Hatuwezi kumwamini mtu ambaye ana rekodi mbaya. Sisi hatuwezi kupelekeshwa na Commonwealth. Sisi tumeamua this time hatuitaki CCM, hatutaki Samia Suluhu Hassan, tunataka tukomeshe hizi mambo kwa njia yoyote ile, ikiwa kwa njia ya kwa ubabe, ikiwa kwa njia ya kwa amani. Sasa wao watachagua kwa raha zao, kwa sababu hiyo ubabe tayari tumeishika, tuko na system ya BOT na tutaharibu mbaya mbaya sana hii mambo, tusije tukakubali. Huyu Bwana Chakwera kishawahi kutuhumiwa mpaka na mahakama kwa wizi ya pesa ya kwao milioni 378 ambayo alikuwa amepewa na mfanya biashara mkubwa ya nchi yake. Ninaomba hizi mambo mwende mkasome. Nchi yake Bwana Chakwera kuna kitu inaitwa Anti-Corruption Bureau. Ni organization hivi kama ile kwetu tunaita mambo wanapigana na jambo za marushwa, inaitwa ACB, ambayo hii kwa wazi kabisa imeweza kumpinga kwa maneno Bwana Chakwera kuhusika na marushwa ya kisiasa.
Tutaamini vipi huyu mjamaa kama hataweza kuja kununulika na mifisadi ambayo imeshindikana kwa historia ya dunia kama kina Bwana Rostam Aziz, mtu ambaye damu yake ni fisadi, mtu ambaye anamiliki $10 billion kwa nchi ambayo watu hata maji ya kunywa hawana. Anamiliki $10 billion kwa nchi ambayo wanafunzi inakaa chini hawana madesk. Tutaamini vipi kwamba huyu anaweza akafanya naye makazi pamoja? Tutaamini vipi kwamba huyu anaweza akafanya naye pamoja? Na kupeni hoja nyingine, kwa nini tusimwamini Bwana Chakwera? Kwanza, ana historia ya kuvunja miadi. Mtu yeyote ambaye amefika kwa ngazi ya juu akaweka promises akazivunja, huyo hatufai. Ninawapa ushahidi ya hii jambo. Bwana Chakwera alitoa promise ya kufanya moral leadership pamoja na clean government, kwa sababu baada ya kutokezea corruption. Naomba mkasome kitu ya Bwana Chakwera inaitwa New Scandals Emerged, ambayo baadaye watu wengi raia zake walikubali kuungana naye, baadaye peke zake akaja akawakimbia baada ya nchi yake kuwa na deni ambayo haijawahi kutokezea na mfumuko wa mabei mkubwa sana, ikapelekea hata pesa ya kigeni kwa nchi yake hakuna. Kweli huyu jamaa anaweza kuja kutuambia nini? Anaweza kutuambia nini? Sisi ni Watanzania, sisi sio maraia wa hovyo hovyo. Sisi ni Watanzania. Watanzania tunataka kukomesha kuchezewa tena. Hawa majamaa wa masura za matobo na nani, hawa ni watu tunataka kuwafuta kabisa kwa ulimwengu ya kisiasa ya Tanzania. Tunataka watu wanaomwabudu Mungu na wanaomwamini na waadilifu na wenye uzalendo na nchi yetu. Hizi ndio watu ambayo tunataka ikue tukue nao. Naomba sana tufanye hii jambo, badala zake tuandike na maskandali yake yote Bwana Chakwera ambayo kafanya, na ndio sababu ambayo inatufanya hatutaki kabisa huyu akuwe kiongozi wa convoy ambayo inaweza kuja kuleta reconciliation. Hata hivyo reconciliation sisi tunayoitaka tukakutane ICC, kwa sababu tayari tumekuwa tumefanya kiapo, tumeandika affidavit na tuko na ushahidi na maraia mingi iko tayari kutoa hiyo ushahidi. Hiyo ndo tunataka. Muhimu zaidi tunataka, narejea tena, before Friday, Samia, kila mtu ambaye zile maiti atupe peke zetu, tujue nini tunafanya. Leo saa 9 dakika 23 alfajiri kwa satellite walikuwa wanajaribu kuondosha hizo maiti. Hii ndo muhimu. Naomba sana tushirikiane kupinga hii convoy wazi wazi kabisa, wazi wazi kabisa, kwa sababu Lazarus Chakwera sio mtu ambaye anaweza kuaminika. Naomba kufika hapo sasa niweze kusikiliza na watu nyingine. Staafu kwa ajili ya kuja kufanya reconciliation, maana yake upatanisho juu ya hali ya Tanzania. Sasa kuna kitu kinaitwa kuna taasisi inaitwa African Commissioner on Human and the People's Right. Hii mimi binafsi sitaki kuzungumza kwa kila mtu, na hii topic ningekuwa naona ni furaha tukue tunapandisha watu nyingine tupeane mawazo ya pamoja. Mi binafsi siko na imani na rais yeyote ya Kiafrika iletwe kutatua shida za Waafrika. Si kwa sababu tu niko na maono ya kibaguzi, lakini ni kwa sababu tu hawa wazee wa Kiafrika ni kwa asilimia kubwa sana ni watu ma primitive. Maana yangu mtu kama rais wa Uganda, hakuna shida yeyote ya nchi ya Afrika ambayo yeye peke zake anaweza kuitatua. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu tu sisi ndiyo majamaa ambazo tumepata shida, kwa hiyo kama kuna upatanishi yoyote ambayo inatakiwa ifanyike, basi ilikuwa ifanyike kwanza kwa masharti yafuatayo. Haya ni mapendekezo zangu binafsi. Ya kwanza, ili tuingie kwa mazungumzo, Rais Samia Suluhu Hassan awe tayari yeye pamoja na IGP pamoja na CDF pamoja na DGIS. Nikisema DGIS nakusudia ni mkurugenzi mkuu ya usalama ya taifa, na IGP ni Inspector General Police.
Na CDF ni mkuu ya majeshi. Hawa watu wanne kwanza wanatakiwa tayari wakuwe wametolewa kwa ofisi za umma na zikuwe raia za kawaida zikisubiri mashtaka zao kwa ICC. Hiyo sharti ya kwanza. Na sharti pili, ili tukue tunaweza kukubali kufanya mazungumzo ya aina yeyote, hapo hapo livunjwe bunge, lipitishwe bunge ambayo itakuwa liko kwa la mpito. Lile bunge ambazo zama watu wamekubali kutumia vitabu vitakatifu ya Mwenyezi Mungu na wakati peke zao wanajua hawakuwa wameweza kushinda, livunjwe moja kwa moja, na yule mjamaa wa spika atafute tu kazi nyingine akuwa anafanya. Ile bunge ni sehemu takatifu na ivunjike kabisa. Hiyo sharti ya pili. Sharti ya tatu, ili tukue tunaweza kufanya mazungumzo na jamaa walioletwa na Commonwealth, tunatakiwa tusikuwe na wawakilishi ambazo wako wanasiasa, kwa maana ya kwamba wako watu ambayo wanaaminika sana kwa huku backbencher, kwa sisi watu masikini tuko na wakilisha zuri ambayo wanajua kueleza mambo na wana vielelezo vizuri na wako na ushahidi nzuri sana ambayo wanaweza wakatupresent. Tusikubali kuingia kwa mazungumzo kwa sababu ya wanasiasa ama watu wa dini. Sasa hapa nimekuta kuna emails ambayo nimetumiwa, nimeombwa sana kwanza nisikuwe naisoma kwa sababu tunaweza tukafunua hawa majamaa ma primitive macho na wakachukua hii jambo kwa kutudhuru, lakini nitajaribu kuwafahamisha jambo moja. Kwanza nimeambiwa kabla ya Friday, kabla ya kufika Friday, nimepewa namba ya moja kwa moja kutoka Commonwealth ni +44 20 77 47 65 00. Nimepewa address ambayo ni Marlborough House, Pall Mall, St James, London, SY1Y 5HX, UK. Nimepewa na email rasmi ambayo inaenda kwa secretariat. Hizi namba ni namba ya secretariat ya Commonwealth, kuwaomba kwanza wafanye zuio la haraka sana ya hawa wajamaa ambazo zinaletwa Tanzania kwa ajili ya kuja kuleta mazungumzo. Bahati nzuri sana niko na mazungumzo ametumika kwa nafasi bora zaidi na nzuri zaidi hapo, na yuko tayari kutusaidia kustopisha hii convoy kwa masharti ifuatazo. Kwanza, kanambia tunatakiwa tufanye kitu inaitwa formal petition complaint, kwa maana ya kwamba raia Tanzania tunatakiwa tufanye lalamiko rasmi. Najua kama nimejaribu kutafsiri Kiswahili vizuri. Lalamiko rasmi tunatakiwa tukuwe tunaifanya, na lalamiko hiyo ya kuitaka hii convoy isikuje kwa sasa, tunatakiwa kopi ya kwanza tuipeleke Wizara ya Mambo ya Nje, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Home Affairs ya Tanzania. Ya kwanza. Ya pili, tunatakiwa tuipeleke African Commission on Human and the People's Right. Na ya tatu, moja kwa moja tunaipeleka Commonwealth Secretariat. Tukumbuke kama hapa tuko na mtu ambaye huyu mjamaa ananiletea hii email, ameniambia habari mbaya kidogo kwamba hata hii mjamaa huyu anakuja, kuna balozi ya Tanzania imeshiriki kujaribu kufanya, wanataka kutumia watu waje kutuletea mazungumzo kwamba mambo tayari Samia amesurrender, iko tayari kuyafanya, iko tayari kuyafanya, iko tayari kuyafanya kupitia hiyo mazungumzo, kama kuachia makina Lissu.
Na pia iko tayari kasema hata kuja kufanywe itabidi tu niweke wazi kufanya serikali ya umoja ya kitaifa, lakini sio yeye tu kuwe aachiwe serikali. Na kuombeni sana, hii shauri tunapewa na watu very high profile people, ni watu ambazo wako wazito mno, wanasema hiyo jambo tusije tukakubali, tusije tukakubali kuingia kwa mtego hii, hata mtego ya mazungumzo na Bwana Lazarus ambaye analetwa. Bwana Lazarus kwa nchi yake iko na mashida mingi sana, na hatuko na imani kabisa na marais za Afrika, kwa sababu peke yake nchi yake imempongeza Rais Samia kama ameshinda. Tutakuwa vipi leo mtu huyu huyu ambaye anapongeza huyo mwanamke, yeye tuletewe aje azungumze na sisi? Lakini sasa nimepewa njia hii ambayo nimehakikishiwa, ikiwa tutaifanya inachukua siku 2 za kazi kupata jawabu na wataiweka wazi. Ndugu zangu ya Tanzania, tusikubali kuishi kama watu wanatoka zama za mawe. Hii nchi ni yetu na sisi peke zetu tuna mamlaka ya kufanya vile tunataka. Walikuwa kwa muda mrefu sana wakitusukuma na wakituweka kwa ardhi, akitukanyaga sura yetu kwa chini, kwa sababu walijua vijana hatuko na uwezo wa kujua mambo za dunia zinafanyikaje. Walijua raia Tanzania hatuko na uwezo ya kuzungumza mambo ambayo yanafahamika. Kwa muda mrefu sana wakakuwa wakaleta biashara vyuma chakavu, kwa sababu walituaminisha hizo ndo maisha za vijana anatakiwa aishi. Akatuletea mastori ya mabodaboda, wakatuletea mastori ya kupawali, wakatuletea mastori ya wanaume kuweza kuwafanya mawatu makucha wanawake na manini. Keza rais ya Zambia kuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na je, sisi Gen Z nini tumeamua na nini tumeshafanya na nini inaendelea na nini inaendelea. Sasa ndugu zangu, naomba kuwasomea barua ambayo tumewapelekea tume ambayo inataka kuletwa hapo kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu sisi hii vita vile tunapigana tunafika kila sehemu ile, kila sehemu ile ambayo tunaweza mkono inafika, si tunafika, na tukifika hapo tunaogopesha kweli kweli. Kwa mapenzi ya Mungu akipenda, kesho tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na msaidizi yake ama yeye peke zake mwenyewe. Na kwa sababu tu sisi mazungumzo zetu tunakuwa tunafanya kwa ushahidi, naomba mtasikie kesho mazungumzo ya msaidizi huyu rais. Tutamfikishia taarifa iliyokuwa tayari tumeshaiandaa na kupinga kwake vikali. Naomba kuwapa hii taarifa ambayo niliambia leo itakuwa ni ngumu kidogo kwa upande ya Tanzania. Sasa angalia.
Ah, dadeki wamemshusha tena.
Wanapiga risasi, wamepiga watoto wengi wadogo wadogo, wamewaua, wameua mashehe, wameua alafu mnakuja hapa na upumbavu wenu eti kwamba yakome yaliandamana. Ushahidi tunao. Kuna kijana ana boxer anaenda mahakamani na singlet. Ule ni ushahidi tosha. Ni mtu ambaye alikuwa amekaa ndani na starehe zake. Ule ni ushahidi. Ushahidi tumeuona mahakamani. Kuna kijana ana t-shirt na boxer. Maana yake nini? Maana yake alikuwa ndani sitting room anaangalia TV, hataki mambo ya maandamano. Nyie mnakuja kutuambia eti wameandamana. Ameandamana vipi yule kijana? Mkae mkijua hivyo. Huu moto ni mkali. Huu moto ni mkali. Ni sababu tu mnawaona raia kwamba hawafai, mnawaona raia ni kuwanyamazisha na bunduki. Hii ndio mmewasha moto. Leo rais anatangaza tume wakati yeye ndio kaua. Yeye ndio kaua. The Hague wanamtaka yeye. Yeye anatutangazia hapa. Upumbavu huo tuukataeni wa Tanzania. Tuukataeni. Mwizi anatengeneza tume.
Muuaji anatengeneza tume. Hakuna kitu kama hicho, hatukubali. Hatukubali. Hatukubali kabisa upumbavu kama huo. Na Watanzania, kataeni hicho kitu. Ukitokezea Mtanzania unaafiki huu upumbavu, yaani na wewe utakuwa ni lijinga la kutupa. Huu ni upumbavu kabisa, hatuwezi tukakubali Watanzania namna hii. Kuna tetesi nimezisikia. Kuna tetesi nimezisikia. Si unajua ma CCM na yenyewe kama sinema ya Kihindi. CCM kama sinema ya Kihindi ya Amitabh Bachchan au Mithun. Unajua kabisa sasa hizi anaimba, ataanza kuimba. Umeona? Ataanza kucheza na gita. Tinti anaenda kupigana na Mlpulu hapo. Utasikia na vimilio tu vinakuambia. Tinti unajua hapa anaimba, tinti hapa wanagombana, ndio CCM. Ndio CCM. Kuna mchezo unataka kuchezwa, wanataka kumtupia zigo Wambura. Hizo ni tetesi. Na kwenye CCM ukisikia hivyo ni kweli, kama Mange Kimambi anavyoongea. Wanataka kumtupia mzigo Wambura. Nadhani akitupiwa Wambura na Mlilo lazima atapitiwa. Wanataka kuwatupia huo mzigo. Wao ndio walioidhinisha mauaji. Nasikia wanataka kumtoa ile nafasi Wambura, waweke mwingine mpya, alafu Wambura abebe zigo lile. Moja tete. Hiyo ni moja katika tetesi. Tetesi ingine. Tetesi ingine. Tetesi ingine inasema kuna habari wanataka kuteua mkuu wa majeshi mpya. Alafu huyo mkuu wa majeshi atawachukua UVCCM, kisha wataanza fujo. Wakishafanya fujo kubwa, jeshi litachukua nchi kwa huyo mpya. Hii ni tetesi nimetumiwa. Alafu atajifanya huyo mkuu wa majeshi kuchukua nchi, alafu atakaa muda mrefu kuwalinda hawa walioua. Hiyo ni tetesi. Nairudia, sijui ni nasikia za chini kuwa watateua mkuu wa majeshi mwingine ambaye ni mtu wao, kisha UVCCM watafanya fujo, kisha jeshi litachukua nchi na litakaa kwa muda mrefu. Hivyo bora Gen Z msiache hii kitu. Hii ni tetesi kwa ajili ya hii kesi imekuwa ngumu. Kwa hiyo wanataka kutafuta mtu wao akae kama rais wa majeshi. Hii ni tetesi. Hii ni tetesi. Hiyo ni tetesi. Kuna ingine imetoka Geita. Huyu ni Msukuma, naona amenisalimia kwa Kisukuma kabisa hapa. Ulemola mambo kine Kisukuma hicho, yani habari yako, uko vizuri? Akaanza ase, huku Geita watu hawana tupa kusemea, ila nikuambie kaka Sama, mili ya watu maiti zilibebwa na gari la taka na kwenda kutupwa kusikojulikana. And now mtu akifata mwili wa ndugu yake anaambiwa alipie risasi iliyotumika. Watu walikuwa wanafuatwa ndani, kaka Sama, wanapigwa risasi, hasa vijana wa kiume. Nadhani hii ni kampeni ya Samia kuua kizazi cha vijana ambao ni nguvu kazi. Hii ni habari kutoka Geita kwa Wasukuma wenzangu. Wamebebwa maiti na gari la taka, wameenda kutupwa pasipojulikana. Hii bwana Abili lazima tuipeleke satellite pale. Satellite lazima iende pale. Satellite lazima iende pale. Si unajua satellite? Satellite zinaona makaburi ya wengi kuanzia watu 8, 10, inaona kipimo maalum. Umeona Tanzania tulivyoteseka. Alafu mnataka tena kumpa huyu mama aendelee kutawala. Utakuwa ni ujinga. Utakuwa ni ujinga kabisa. Bwana ongea, alafu tumkaribishe bwana Abili. Nilikuwa nataka kama kuna Kama kuna mchungaji mmoja anaweza akaja, Ostazi sijui yupo leo. Ongea nani One Love.
Sawa kaka Sama, asante kwa kunipa hii nafasi. Leo naweza nikaongea, ngoja niongee kitu ambacho nakiona sasa hivi ambacho naona hakiko sawa sana. Kaka Sama, kuna kitu nataka niongelee kwamba siku hizi kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye live ambayo sio mazuri. Sasa hivi imekuwa yani Habil ndo ametufanya tuwe tunakusanyika wengi sana kwenye live yako, wengi mno. Lakini baada ya hapo live zimekuwa ni live zenye kuzorota sana, haziko moto kama zamani. Na nadhani hata wewe unakumbuka kipindi kile wewe ulikuwa ni mtu ambaye unatembea kwenye live nyingi, unaenda huku unaenda huku, unahesabu kwenye live fulani nimekuta watu 500, huku 1000, huku nimekuta watu 800, huku 100 ngapi. Lakini sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti sana. Kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo binafsi nayaona sio mazuri. Tokea ya maafa yametokea ya tarehe 29, kuna vitu ambavyo vinaendelea, watu kuitana mamluki kila mahali, kuonekana hata watu ambao tulikuwa kwenye mlengo mmoja, tulikuwa tunafanya jambo moja kuanzia miezi 4 iliyopita. Nadhani kaka Sama wewe ni shahidi, tumetoka mbali, tumeanza mbali tokea kipindi kile cha Mwaipaya mpaka tukaendelea mpaka hapo tulipofikia tarehe 29. Lakini leo hii maandamano yameisha ya tarehe 29, waliopata majeruhi ambao tulinusurika tukabaki kuwa wazima, tujapata majeruhi tumekuwepo. Lakini sasa hivi kumekuwa stori nyingi za kwamba mara One Love ni mamluki, mara ni askari polisi anawakamatisha wenzia, anafanya hivi. Kaka Sama, mimi sio mwongeaji, nadhani hili jambo sijawahi kuliongelea hata siku moja. Hiki kitu naona kinaendelea kwa kasi sana, watu wanatangaza.
Hebu sikiliza, sikiliza, we nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mimi nimeshazunguka kwenye live, nimeshakuta watu wanaongea ongea. Na kama leo nimekuta watu wana baada ya kupiga nondo nimekuta wanajadili majungu ya live. Lakini sikutaka kusema, nikaomba kupanda, nikapiga nondo pale karibia watu si mia ngapi wakafika si 600, 700, nikashuka. Kutaka hata kuulizia kwa nini mnaongea vile. Kuna watu wanakuwa ni wajinga tu. Jamani, sikilizeni. Hapa hii live wako watu 1200. Unapokuja hapa ukakosa nafasi ya kuongea, sio kwamba utoke ukaseme kule eti mimi nanyanyaswa. Utakuwa ni uzembe na upumbavu, na utakuwa ni bonge la andazi, utakuwa ni lijinga, ni bumunda tena na kutukana kabisa unayetaka kuja kwa upumbavu huo. Tuunganeni tukatoe CCM. Kukosa wewe nafasi hapa akukusaidii lolote. Fungua live pembeni, unganisha, mtamsikia Habili. Usijidanganye, tutashindwa kufika tunapoenda. Tutakuwa na sisi kama yale mashe ubwabwa yale, na sisi tutakuwa kama mashe ubwabwa. Sioni kama ni muda wake hata lavu, haina haja ya kuongelea hayo. Piga nondo tu. Atakayesema mimi nakufahamu tangu kwa nani, tangu nanunua t-shirt kule kwa Mwaipaya, na kufahamu vizuri.
Rachel vipi anaongea nini? Acheni kujitoa akili timamu.
Hakuna mamluki. Tatizo nimechunguza, labda nyie mnatafuta gift kwenye haya ma live.
Acheni kujitoa akili.
Ningekuwa mtu wa kutafuta gift mimi ningekuwa nafungua kila wakati tu, najisikia kufungua peke yangu. Mbona nakujaga kwenye ma live yenu tu kila siku nazunguka? Tatizo watu wanategemea tena maisha kwenye ma gift tena kwenye mambo ya kupambania nani nchi.
Nyoko zenu Samia kumanyoko zako
Tunapambania nchi, yo unatafuta gift. Mambo ya kijinga, hebu tuacheni. Tusiwe na sima UVCCM. Hebu tutulieni kabisa.
Ndo nitaka kumalizia hivi.
Tukije usiongee tena, sitaki.
Yaani unajua siongelei tena hilo.
Sikiliza, achana na hiyo, achana.
Siongelei tena hilo, ila nataka kusema hivi.
Usiongelee hayo maneno, usiongelee hayo. Ongelea nondo. Sitaki kabisa hayo mimi, sitaki. Achana na hayo, achana na hayo. Mimi nimeshasikia. Nakuja hata leo nimesikia mimi, nimesikiliza hata leo. Ni ujinga tu. Kama tumeamua kupambana ili tuitoe CCM, unaenda kumjadili mtu wa nini? Mtu usipopata kupanda sehemu haina haja ya kulalamika. Mimi hata nikipanda sehemu nisipone huyo najiondokea. Nitasema moderator yule sijui vipi. Pwisha, lakini nitarudi tena mara ya pili. Mimi naweza narudi tena pale pale. Pale pale nilipoacha kupanda. Narudi pale pale. Naomba tena. Ya pili nikikubali napiga nondo. Ndio mimi nafanya hivyo.
Ningekuwa na mimi kila nayoenda sehemu eti nanuna nanuna na